Na mstakiri popote ulipo, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Enoch Momanyi. Tunaanza na taarifa ya mswada wa jinsia. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ameahirisha kupigwa kura kwa mswada wa kurekebisha katiba ambao ukipitishwa utatoa nafasi kwa wanawake zaidi kuteuliwa bungeni. Hii ni baada ya kiongozi wa wengi katika Bunge la Kitaifa Aden Duale aliyependekeza mswada huo kuomba Spika Muturi kuahirisha upigaji kura kwa madai kuwa Bunge la Kitaifa lilikuwa na idadi toshelezi ya wabunge 233 kupitisha mswada huo. Mwanahabari wetu Irene Mwangi amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa anatusimulia zaidi.
Ilitarajiwa kuwa hii leo mbivu na mbichi ingebainika kuhusiana na mswada jinsia ambao ukipitishwa utatoa nafasi kwa wanawake zaidi kuteuliwa bungeni ili kutimiza hitaji la katiba kwamba angalau thuluthi moja ya wabunge wa jinsia tofauti kuwepo.
The Honorable Jessica Mbalu.
Ila tu mambo yakawa tofauti baada ya kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale aliye muasisi wa mswada huu kumwomba Spika Justin Muturi kuahirisha upigaji kura hadi siku nyingine ili kuwashawishi wabunge kuunga mkono mswada huo, jambo ambalo lilizua mchecheto bungeni.
Majority, you are excited about what? You know, this.
Katika kikao hicho cha bunge, baadhi ya wabunge waliteta kuwa kuahirishwa kwa mswada huo huenda kukavunjilia mbali juhudi za kuwashinikiza viongozi wa kisiasa na taasisi mbalimbali kuunga mkono mswada huo. Kiongozi wa ODM Raila Odinga na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka walikuwa bungeni hii leo kuwashinikiza wabunge wa vyama vyao kuunga mkono mswada huu wa jinsia. Hata hivyo, juhudi zao hazikuonekana kuzaa matunda. Wabunge 212 walikuwa bungeni ili hali mswada huu unahitaji wabunge 233 kupitishwa.
Even when
Uamuzi wa kuahirishwa kwa mswada huu unaibuka huku kukiwa na migawanyiko baina ya wabunge kuhusiana na iwapo wanastahili kuidhinisha mswada huo.
we are debating the PAC report. Thank you.
Baadhi ya wabunge wakitoa wito kwa wabunge kuunga mkono mswada huo ili kuzuia uwezekano wa Mkenya yoyote kuwasilisha kesi mahakamani kutaka bunge livunjwe. Inakadiriwa kuwa endapo mswada huo utapitishwa, mlipa ushuru atabebeshwa mzigo wa takriban shilingi milioni 300 kila mwaka kama gharama ya kukidhi mahitaji ya ongezeko la idadi ya wabunge. Tangu kupitishwa kwa katiba mwaka 2010, mswada huo wa jinsia haujawahi kutekelezwa na juhudi tatu za kutaka sheria hiyo ipitishwe ziligonga mwamba kwa kukosa uungwaji mkono kutoka idadi tosha ya wabunge. Irene Mwangi, KUTV.